Mtazamaji wa Star TV, ni ukaribishe sana katika Tuongee Magazeti, ikiwa leo siku ya Jumamosi tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 2015. Jina langu ni Frasia Mawala. Gazeti la Mtanzania, Fikira ya Kinifu, ukurasa wa mbele, habari kubwa inasema patachimbika, wagombea wanane wapitishwa na NEC kugombea urais, Mtikila Chipaka wakati. Habari kwa urefu maandiko ukurasa wa 3. Patachimbika ndilo neno linaloakisi ushindani mkubwa wa kisiasa unatarajiwa kutokea baada ya pazia la kampeni za wagombea urais, ubunge na udiwani kufunguliwa rasmi leo. Ushindani huo unatarajiwa kuwa mkali zaidi kuliko chaguzi zilizopita kufanyika huko nyuma, na hali hii inachangiwa zaidi na uhalisia wa mazingira ya kisiasa ambayo yalianza kuonekana mapema kabisa kabla kampeni kuanza. Ukurasa wa mbele pia kuna habari inayosema mahakama ya ICC ya mshtua Kikwete. Katika kile ambacho kwa wakati huu kinaweza kuonekana kama kimemshtua Rais Jakaya Kikwete ni hatua yake ya kurejea kauli ambayo imekuwa ikitolewa na viongozi wa Afrika dhidi ya mahakama ya kimataifa ya makosa ya jinai kwamba viongozi wa Afrika hawafurahii kwa namna ambavyo mahakama hiyo imefanya kazi zake kwa kuwashughulikia zaidi viongozi wa mataifa ya Afrika. Ni habari ukurasa wa mbele gazeti la Mtanzania. Kurasa wa pili kuna habari inayosema 100 waugua kipindupindu. Idadi ya wagonjwa wa kipindupindu katika mkoa wa Dar es Salaam imeongezeka kutoka 56 hadi 86. Idara ya kinga katika Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii pia ilisema jana kuwa kuna wagonjwa 14 wa kipindupindu katika mkoa wa Morogoro. Ukurasa wa 4 kuna habari inayosema wagombea wanane wapitishwa urais. Tume ya Taifa ya Uchaguzi imeteua wagombea urais wanane kati ya 13 waliochukua fomu kwa ajili ya kugombea nafasi hiyo katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu. Idadi hiyo inataka kufanana na ile ya mwaka 2010 ambapo tume hiyo iliteua wagombea 7 kuwania nafasi hiyo. Ni habari za ndani gazeti la Mtanzania. Nipashe ukurasa wa mbele, habari kubwa inasema Lowassa akwama aahirisha kampeni, lakini pia kuna habari inasema NEC yapitisha wagombea uraisi. Ni Nipashe ukurasa wa mbele. Ukurasa wa pili kuna habari inasema JK kusaini mikataba mitatu ya kiitifaki. Rais Jakaya Kikwete amepanga kuhitimisha miaka 10 ya utawala wake kwa kusaini mikataba mitatu ya kiitifaki ikiwemo malengo 17 ya ajenda ya maendeleo endelevu duniani, uhitimishaji wa malengo ya milenia na mkataba mpya wa mabadiliko ya tabia nchi ambao utarithi itifaki ya sasa ya Kyoto. Ukurasa wa pili pia kuna habari inasema mmoja afariki, wanne wajeruhiwa ajalini. Mtu mmoja amekufa na wengine wanne kujeruhiwa mkoani Singida baada ya basi la kampuni ya Princess Anam lililokuwa linatokea Dar es Salaam kwenda Bariadi mkoani Simiyu kugongana na Noah. Ukurasa wa 3 kuna habari inasema gesi asilia Mtwara yafunguliwa rasmi. Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania kwa mara ya kwanza limeruhusu gesi asilia kutoka katika kisima kimoja kilichopo Mnazi Bay, Msimbati mkoani Mtwara kwenda kiwandani Madimba kwa ajili ya kukatwa kabla ya kusafirishwa kwenda Kinyerezi jijini Dar es Salaam. Ukurasa wa 4 kuna habari inasema CCM Ukawa kutifuana majimboni. Uchaguzi mkuu wa Oktoba 25 mwaka huu unatarajiwa kuwa na upinzani mkubwa katika ngazi za urais, ubunge, ujumbe wa baraza wawakilishi Zanzibar na udiwani pamoja na mambo mengine. Hali hiyo inatokana na kuimarika kwa upinzani. Ni habari kurasa za ndani gazeti la Nipashe. Raia Tanzania ukurasa wa mbele lenyewe limeandika uchaguzi mkuu 2015 kumekucha, Magufuli kuiteka Dar kesho, athibitisha yupo fiti, ashuka ghorofa 7 kwa ngazi badala ya lifti. Habari hii kwa urefu imeandikwa ukurasa wa 4. Ukurasa wa mbele pia kuna habari inasema Chadema na CUF utata, mbunge ahama vyama vitatu kwa siku 3 kusaka ubunge. Habari hii kwa urefu imeandikwa ukurasa wa 4. Baadhi ya wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamevamia kata na majimbo ya uchaguzi yaliyoteuliwa kuwakilishwa na Chama cha Wananchi CUF kwa mujibu wa maridhiano ya umoja wa vyama vinne maarufu kwa jina la Ukawa. Katika uvamizi wao huo, wanachama hao wa Chadema walichukua fomu za kuwania udiwani na ubunge kutoka mamlaka za serikali kwa ajili ya kuwania madaraka hayo. Ukurasa wa mbele gazeti Raia Tanzania.
Ukurasa wa pili kuna habari inayosema nitaishtaki serikali, ni kauli ya jenerali mwandishi wa habari mkongwe ambaye pia ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya kampuni ya Raia Mwema, Jenerali Ulimwengu amesema ataishtaki serikali kutokana na masuala mbalimbali yanayoikabili tasnia ya habari nchini. Alisema hayo jana katika ofisi ya Baraza la Habari Tanzania wakati akikabidhiwa tuzo ya maisha mafanikio katika tasnia ya uandishi wa habari Tanzania. Ukurasa wa pili pia kuna habari inasema wanawake wapewe fursa uchaguzi mkuu, ni kauli ya Mongella. Mwanasiasa mkongwe nchini Gertrude Mongella ameishauri serikali, vyama vya siasa na wananchi kutoa fursa ya uongozi kwa wanawake na vijana na watu wenye ulemavu. Akizungumza na waandishi wa habari jana jijini Dar es Salaam, alisema uchaguzi mkuu wa Oktoba 25 mwaka huu ni wa kihistoria katika harakati za kumkomboa mwanamke. Ukurasa wa tatu kuna habari inayosema LHRC yasisitiza maadili ya viongozi. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimeishauri Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuzingatia sheria kwa kuhakikisha haipitishi majina wagombea waliopendekezwa na vyama ambao walishatuhumiwa au kushtakiwa kwa kashfa za rushwa, kujilimbikizia mali na matumizi mabaya ya ofisi. Ukurasa wa tatu pia kuna habari inayosema CCM Arusha kwa fukuta. Chama cha Mapinduzi wilaya ya Arusha kimegawanyika katika kumuunga mkono na kumfanyia kampeni kada anayegombea ubunge Arusha mjini Philemon Mollel. Msuguano huo unadaiwa kuanza tangu wakati wa kura ya maoni ndani ya CCM kumsaka kada atakayepambana na mbunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Godbless Lema. Ukurasa wa tatu pia kuna habari inasema Njombe wakanusha kutoiuzia mazao NFRA. Muungano wa vikundi vya wakulima Tanzania mikoa ya Njombe na Iringa umetoa ufafanuzi kuhusu madai ya kuwapo mpango wa wakulima katika baadhi ya wilaya kugoma kuiuzia serikali mahindi msimu huu. Ni habari kurasa za ndani gazeti Raia Tanzania. Gazeti la Uhuru kurasa wa mbele, habari kubwa inasema kumekucha, viwanja vya Jangwani kutapika iena iena kuanzia asubuhi, warejesha fomu NEC, wavunja rekodi kwa kutumia ngazi, ukawa dandia lifti, wananchi wa hoji afya Gogolo, Sengerema watwangana, Bunda Sikonge waagwa, NEC ashauriwa kutoa wasio na maadili, polisi waonya, Mtikila akubali yaishe. Sasa rasmi wagombea ni wanane. Habari kwa urefu maandiko ukurasa wa 4. Ukurasa wa tatu kuna habari inasema ndani ya siku 10 asaka ubunge vyama vitatu. Aliyekuwa mbunge wa Mbarali mkoani Mbeya kupitia CCM Modestus Kilufi ambaye alibwagwa katika kura za maoni na kuhamia Chadema jana amehama tena kutokana na kukosa nafasi ya kuwania ubunge na kuhamia ACT Wazalendo ambako alichukua fomu ya kugombea ubunge wa jimbo hilo.